Wito wangu kwa wasanii ni kwamba tushirikiane, tuongeze nguvu kwenye kushirikiana. Kama umeona malalamiko mengi, ilikuwa inaonekana kama vile sheria zikitungwa haziwashirikishi wadau. Sheria zikitungwa si wasanii hawahusishwi. Hizi sheria zipo muda mrefu, mimi mwenyewe nimezikuta katika baraza, na sheria ni za waziri mwenye dhamana. Sasa tunataka tuondoe ile kwamba wasanii hawashirikishwi. Naomba sasa hivi iwe sasa kila pale ambapo tunapotoa tangazo au wito wa kuwaita wasanii au watoe maoni, basi watu watoe maoni kama ambavyo inatakikana. Sio kwa sababu sasa hivi mwelekeo sasa ni kwamba tutafanya uboreshaji kulingana na maoni ambayo tumeshakusanya. Lakini najua kuna wengine hawajatoa. Kwa hiyo tunaomba yeyote ambaye mwenye maoni alete ili tuboreshe kanuni zetu, tufanye kazi ya kuendeleza sanaa yetu. Hilo ndio neno kubwa sana.
Okay, naomba kwa nyingine kama itakupendeza pia tujibie. Msanii wa kizazi kipya kwa maana kwamba Gigymoney alifungiwa siku za nyuma na nadhani adhabu yake iko ukingoni. Pengine labda mlimuita na kuja kuzungumza naye jinsi ambavyo atakapokuwa anafanya performance kwenye stage, na je, ameshalipa ile faini ya milioni 1?
Naweza nikasema hajalipa faini milioni 1, alikuwa anatekeleza tu ile adhabu ya kufungiwa kufanya kazi zake za sanaa. Lakini kuhusu maana leo tunaongelea ukurasa mpya, lakini kuhusu yeye kuitwa, ashaitwa sana. Ashaitwa zaidi ya mara tatu. Ashakuja hapa. Yaani katika kipindi hiki amekuja nadhani mara mbili mara tatu. Na maelekezo alikuwa ameshapewa. Kwa hiyo na sasa hivi ndio maana nimesema sasa yeyote mwenye jambo lake ambao labda anahisi liliguswa na kanuni hii, kwa hiyo aje BASATA tumpe maelekezo. Kwa mfano Gigymoney nadhani atakuwa anahitaji kujua sasa hatima yake. Kwa hiyo naomba afike baraza apewe maelekezo nini cha kufanya kwa sasa. Japokuwa ya kwanza baraza lina muundo wake kwenye mawasiliano na wasanii. Kuna mashirikisho, tuna mashirikisho manne wa sanaa zile zote za muziki, sanaa za ufundi, kwa mfano wachoraji, wachongaji, sanaa za maonyesho, watu wa majukwaani, lakini sanaa za filamu. Tuna mashirikisho manne ambayo kuna rais na katibu. Lakini pia ukienda kwenye ndani ya kila shirikisho kuna vyama. Kwa mfano ukienda kwenye muziki kuna vyama 7. Unaona? Sasa wale wote, huo ndio mfumo wa mawasiliano. Kwa hiyo vitu vyetu vingi huwa tunawaalika. Vikao, kwenye vikao wanaalikwa. Kwenye mikutano wanaalikwa. Changamoto ni uhudhuriaji. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa, kuanzia sasa tumeshaona shida ya kuwepo na sheria au kanuni au utaratibu fulani wa kiserikali ambao wadau hauwafahamu au hawaufahamu. Ikiwekewa mkazo, reaction umeona inavyokuwa. Kwa hiyo sasa tutumie nafasi hii kushiriki. Yaani kila jambo ambalo tunatoa taarifa tunaomba tushiriki, tutoe ushirikiano, basi watu wote waingize nguvu zote kwenye kushirikiana, kwenye kutoa maoni na kutoa hoja na kutoa mawazo mbadala. Huo utaratibu wa kuleta nyimbo ulikuwepo muda mrefu na ni kanuni kama nilivyosema, kanuni hii ambayo sasa hivi tunaenda kuifanyia uboreshaji ni 2018, lakini maana yake ilihuishwa 2018, nyuma yake kulikuwa na nyingine tena. Kwa hiyo zimekuwa zikihuishwa muda hadi muda. Kwa hiyo ili kuwepo, sema kilichotokea ni kwamba tujaribu kukumbusha tu utekelezaji. Kwa hiyo baada ya kukumbusha utekelezaji, unajua tunatofautiana wananchi. Kuna wengine wana taarifa, wengine hawana taarifa. Kwa hiyo wale ambao hawakuwa na taarifa waliona ni jambo jipya kwao. Kwa hiyo naweza nikasema walikuwa wengi ambao hawakuwa na taarifa kwamba hii kitu ipo. Lakini ilikuwepo, na kama nikwambie tu tulikuwa tayari tusha hakiki kazi nyingi, tushakagua, lakini ndio hivyo imeonekana kama ni kitu kipya. Kwa hiyo sasa hivi ninachoomba tu kwamba tushirikiane, basi sisi tutaongeza nguvu sana kwenye utoaji wa elimu kuhakikisha kwamba watu, kama ni kanuni inakuja, basi kwanza watu wawe wameshiriki, lakini wadau wetu wote wawe. Kwa hiyo tutatafuta mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba kila shughuli zetu ambazo zinahusu wadau, zinawagusa wadau, basi kila mdau angalau 90% anapata taarifa ya BASATA. Wasanii, tuna wasanii binafsi, tuna wasanii vikundi. Wasanii ambao wamesajiliwa, wasanii binafsi ni zaidi ya 31,000 kwa takwimu ya miezi mitatu iliyopita ni zaidi ya 31,000. Lakini vikundi pia ambao wamesajiliwa kama vikundi ni zaidi ya 3,000. Hao ndio wasanii ambao wamesajiliwa wanatambulika. Lakini mtaani kuna wasanii wengi tu, watu wengi wanafanya kazi za sanaa lakini hatuwatambui, maana yake hatujawasajili. Sasa tunaomba na wao Watambue umuhimu wa kuwepo na baraza. Maana unaona sasa aliyekuwa anafikiri kwamba anasajiliwa baraza kwa ajili ya upolisi, shughuli za kukamatwa, kufungiwa, kufanyaje, bado tunaendelea na kazi. Tuna fursa nyingi, tuna fursa za vikao vingi vya kujenga. Kuna mfuko wa maendeleo tamaduni na sanaa umeanzishwa, utatoa mikopo, utatoa mafunzo kwa wasanii. Sasa kama hujasajiliwa unanufaikaje? Kwa hiyo watu wajisajili kwa wingi. Hii ndio sehemu pekee. Hii kitu kuanzia mwezi wa 7 kama bajeti itapita, manake kutakuwa na fursa nyingi sana za wasanii kukopeshwa kwa riba nafuu na kuweza kupata kama mitaji ya kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo naomba tu wasanii wale ambao hawajasajiliwa basi waje baraza wasajiliwe kupitia ofisi zetu za maafisa kupitia kwa maafisa utamaduni ambao katika serikali za mitaa, wale ni kwa mujibu wa kanuni zetu, wale ni maafisa usajili wasaidizi, wanafanya kazi kwa niaba ya baraza. Kwa hiyo wale yule ambaye anaona yuko mbali na baraza basi aanzie kwa afisa utamaduni, lakini pia ukiingia kwenye akaunti yetu, kwenye website yetu ya BASATA unaweza ukapata maelekezo mbalimbali, hata fomu za kudownload na ukajisajili kwenye baraza ukatambulika rasmi kama msajiliwa. Na ukishasajiliwa utaunganishwa na networks nyingine, vyama vinasimamia tasnia yako, lakini pia utapata huduma mbalimbali. Kwa mfano kuna dawati la msaada wa kisheria kwa wasanii. Hili ananufaika ni yule ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo kwa mfano una mgogoro wa kimkataba na mdau yoyote, kampuni, taasisi au na msanii mwenzako binafsi, ule mgogoro unaweza ukapewa ushauri jinsi ya kuutatua, au baraza linaingia katikati kama wewe ni msajiliwa. Sasa kama hujasajiliwa hatukutambui. Kwa hiyo kunakuwa na vilio vingi mtaani, watu kudhulumiwa haki, kufanyaje. Lakini ukiwa chini ya baraza unapata miongozo mbalimbali na ni rahisi kushauriwa jinsi gani ya kukabiliana na changamoto kama hizo. Serikali inawapenda sana wasanii. Serikali inapenda wasanii kwa sababu kwanza ni sehemu pekee ambayo inatengeneza ajira kwa wingi. Inatengeneza ajira kwa mtu ambaye hajaenda hata darasa la kwanza, inatengeneza ajira kwa mwenye degree, inatengeneza ajira kwa mwenye PhD, kwa mtu wa aina awe mlemavu, asiyeona, anayeona. Kwenye sanaa ndio sehemu pekee ya ajira. Sasa tukikuza ajira kupitia sanaa, tunasaidia taifa letu. Kwa hiyo tuombe tu watu tuongeze ubunifu, wasanii waongeze ubunifu ili waweze kuikuza sanaa yetu. Huo ndio wito wangu, waongeze ubunifu, wafuate taratibu ambazo zipo kwenye jamii, lakini pia kwenye tasnia yenyewe, ili waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.